Hii ni kesi ambayo imekosa ufumbuzi kwa zaidi ya miaka 8. Ilikuwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2010 katika kijiji cha Yulansoni, kata na tarafa ya Kinyangiri, wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida. Tatu Robert Mnyiramba mwenye umri wa miaka 28, mkulima wa Yulansoni, aliuawa na mumewe aitwaye Bernard Shumba, naye ni Mnyiramba mwenye umri wa miaka 47, pia mkulima wa Yulansoni. Baada ya mtuhumiwa kufanya tukio hili, aliuchukua mwili wa marehemu na kwenda kuficha katika mti wa mbuyu ambao una tundu kubwa, na kisha kuripoti polisi kituo kidogo cha Kinampanda Mkalama kuwa mkewe ametoroka, na alianza kumtafuta tangu siku hiyo. Lakini mkasa huu umedumu kwa zaidi ya miaka 8 mpaka ilipofika tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2018, taarifa zilipozuka kuwa huenda Tatu aliuawa. Baada ya mtuhumiwa kutafutwa, kukamatwa na kuhojiwa, alikiri kufanya tukio hilo na kuonyesha sehemu alipomtupa marehemu. Tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2018 saa 10 jioni, OCD CID wa Mkalama na timu yake ya makachero walifika eneo la tukio na kufanikiwa kupata mabaki ya mifupa yakiwa ndani ya mti huo. Baadhi ya mifupa imechukuliwa kwa ajili ya kupelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya vipimo zaidi, na baadhi ya mifupa wamekabidhiwa ndugu zake kwa ajili ya mazishi. Tukio hili ni la kusikitisha na ni moja ya matukio ambayo kesi zake huwa haziishi. Tunalishukuru jeshi la polisi na wote walioshirikiana katika kutoa taarifa hizi na kupatikana kwa ushahidi wa kufunga kesi hii. Sasa ni dhahiri kwamba Tatu Robert aliuawa na mumewe.